Simba yaitegeshea Yanga silaha hizi. Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba amekiri Yanga ni bora, lakini hawawazidi wachezaji wao wenye kiwango bora na kuamua matokeo katika mechi ngumu. Kauli hiyo imekuja katika kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby utakaozikutanisha Simba dhidi ya Yanga utakaopigwa Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Simba wanaingia uwanjani wakiwa vifua mbele, wakiwa na rekodi ya kuwafunga mara mbili mfululizo walipokutana msimu uliopita wa Ligi Kuu Bara, kabla ya kuvaana tena msimu huu katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Simba inajivunia ubora wa nyota wao kama Saidi Ntibazonkiza, Jean Baleke, Clatous Chama, Shemalon, Fabrice Ngoma na wengineo kibao. Ahmed Ally amesema licha ya ubora wa wachezaji wao, lakini bado mchezo huo wa dabi ni mgumu, hivyo ni lazima wafanye maandalizi ya kutosha kuelekea dabi. Ahmed Ally amesema kuwa siku zote dabi, hata kama timu moja mbovu, mchezo hauwezi kuwa rahisi kutokana na presha inayokuwa nayo kuanzia mashabiki, wachezaji na viongozi. Ameongeza kuwa licha ya ugumu wa mchezo huo, lakini watawafunga Yanga kwa sababu Simba wana wachezaji wenye ubora kuliko wapinzani wao. Na nukuu maneno yake, mechi ya Simba dhidi ya Yanga huwa ni mechi ngumu kila zinapokutana, na haijalishi timu zote zipo kwenye hali gani. Hata mashabiki wa Simba tukicheza dhidi ya mashabiki wa Yanga, unaona kabisa amsha amsha jinsi ilivyo. Hata kama Yanga awe vibaya kiasi gani, lakini kuwafunga inakuwa ngumu. Licha ya kufungwa dhidi ya Ihefu, utaona watakavyobadilika, watakavyocheza na sisi katika dabi. Licha ya kufungwa na Ihefu ambayo imeshazoea kuwafunga Yanga, bado mechi yetu dhidi yao huwa ni ngumu, na ukiangalia mfululizo wa mechi zao kwa sasa, unaona kabisa itakuwa mechi ngumu. Lakini tutawafunga kwa sababu sisi Simba tuna wachezaji wenye ubora kuliko wachezaji wao. Yanga wana wachezaji wenye ubora, lakini ukiwalinganisha na wachezaji wa Simba, sisi ndio tuna wachezaji wenye ubora zaidi kuliko wote, amesema Ahmed Ally. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.